Buyana mama, karibu mtoto wangu. Tulikuwa na kuchunga tukulie pamoja.
Naona chelewa chelewa namuna gani hivi?
Si polepole na mtoto mwizi atakuwa natoka.
Niambie kwanza dabu yana visitemu kule ku frontiere ilikuwa ai. Mwane, mimi naweza penda mimi siku mwane ndio unakisema tumika pale ku frontiere.
Nilikuwa desi sana.
Eh?
Ingekuwa hata sikuenda sagisi bale bengine balijifanyia hapo.
Ah bon?
Lakini dabu yana, acha kwa mza, tuko kwa serika meme. Shie wengine tunalotaka kasi kwa tupata occasion ya kufika pale ku frontiere tuone wanavukaka na kuvukisha vitu. Sio unapata occasion asoko desi.
Shangale.
Ulipaswa ndio shukuru ile masomo yenu, kone l'organiser ile sortie.
Oui, oui.
Eh.
Achana na vile Alain. Eh? Hapa naendelea naona picha tu ya ule mama mchuruzi wa Irusangi mwenye alitendwa ujera, alikuwa victime ya violence sexuelle.
Nini unasema?
C'est vrai?
Eh.
Unasema nini dad?
Mama esi ule mtumishi wa kumipaka alimulazimisha balale naye usiku mzima kwa hoteli kusudi aruhusu ule mchuruzi wa watu avukishe biashara yake.
Chua nini?
Ah,
Hapana,
Eh?
hapana maraba.
usiniambie kama ule mchuruzi na aliitika.
Hapana, heureusement. Lakini venye vilinilumisha roho, sa ule mwanamke alikatala, ule mtumishi wa kumipaka alipata visirani na kuanza kufukuza ule mchuruzi na kulapa kama biashara yake haitavukaka tena kumipaka kama ule dwani atakuwa angaliki kwa ile poste pale.
Lakini nashangalaka kona ile tabia ya ujeuri na ubakaji ingaliki inaendelea kumipaka zetu, na kila wakati tukipita pale njo benye tunajua kaishi vile.
Hey, furaha bibi yangu. Unaanza tena kujiingiza mu mambo yenye haikuhusu.
Aetu.
Eh? Siku gani ulishaka kuwa muhanga wa ile ujeuri? Siku gani we?
Wanangu, acha kusema vile.
Eh?
Mie niko nasema juu na mimi niko mchuruzi, na hata kama ile mkosha yanifikiaka, kama vinaendelea na mimi vinaweza nifikia
Uh-huh.
Na mtu ajuake.
siku moja.
Ndiyo.
Hapana. Muache kukomalisha maneno. Ile saa moya ilikuwa tu muza ile ule douanier alikuwa anamfanyisha ule mama.
Na kama ni muza, ni muza mubai.
Eh. Kisha sasa juu ni mchuruzi wa kutokea ingine ngambo. Akapenda anenepeshe maneno juu atafute tu kumchafulia heshima ule douanier. Ile njo tabia mchafu ya étranger biko wanaleta huku hivi.
Eh, papa.
Oh.
Unanidesevoir kubenye uko nasema baba yangu.
Na nini? Na nini?
Mie peke nilikuwa pale, haikukuwa hata miza. Kufaida gani njo ule mchuruzi mugeni angipata kunenepesha kubure maneno, japo haja yake ilikuwa tu kuvukisha vitu yake.
Njo.
Eh?
Buyana binti yangu, ile tabia haiko lonjo inaanza. Shie wanamke tunaweza enda sitaki na kulazimisha haki yetu ikuwe na heshimiwa.
Sikia sasa,
Ndiyo.
Na
sikia sasa huyu.
Eh.
pale mimi naweza alika wanamke bote bachuruzi kushuhudia. Lakini swali ni moya. Eske kuko vituo vya serikali vraiment vyenye kuhusika na vyenye wanaweza pokea malalamiko yetu?
Nini? Mama, kama tu sijikorogi, mimi nawaza kuna paswa kwa fasi ya kubeba malalamiko. Dabu yana, nipatie triko yako.
Utefanya nini?
Inafaa niende na chef de poste nimwongeleshe. Sitaki tena siku nyingine kusikia mama yetu yuko anyanyaswa pale ku frontiere.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la SPR ikishirikiana na La Benevolencija.